Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia jinsi ya umuhimu wa kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani au maandalizi ya kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo tumetangulia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imesema rahima anfu, imekula hasara, amekula hasara mtu ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani na ikisha mwezi wa Ramadhani ukatoka, walam yughfaru lahu dhunubuhu, na ikawa mtu huyo hakusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo leo tunaendeleza, ni mwendelezo wa kipindi hicho kilichotangulia katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza muhimu ni suala la al-ikhlas binniyati lillahi subhanahu wa ta'ala, kuweza kuitakasa nia, kuitakasa nafsi, kuingia katika mwezi wa Ramadhani na kufanya amali katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, kuweza kuitengeneza nia, kuweka azma, kuweka makusudio ya kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayakubali, kwa sababu pamoja na kwamba tumehimizwa kufanya mambo mengi, tumehimizwa kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani, lakini ibada zote hazitoweza kukubaliwa isipokuwa tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Maudhui ya hadithi inakusudia kutueleza kwamba hakika ya kila amali yoyote atakayoifanya mja basi inafungamana na nia yake. Innamal a'malu binniyati, hakika ya kila jambo linaambatana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si jinginelo kwa kila mtu ni kwa lile alilonuilia. Kwa hiyo ewe ndugu Muislamu, tunajiandaa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao tunataraji kuweza kurehemewa na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao ni season ya kuweza kupata njia ya kuweza kupata maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ili kuweza kufikia katika malengo hayo ni lazima tuweze kuzitengeneza nia zetu. Kwa hiyo hili ndio jambo muhimu la kwanza. Bila ya nia hakuna kitu chingine chochote, kwani imekuja kwa maana kwamba alaikum bil ikhlasi yakfika al-amal qalil, ni juu yako ewe mja, ewe ndugu yangu Muislamu, kuwa na ikhlasi, kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kwa hiyo amali ndogo itaweza kukupa faida. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ni mwendelezo, tutaendelea na yale ambayo yanakuhusu ewe ndugu Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq.